Okay guys, how are you? I hope you are doing fine. Today, leo nina furaha kubwa sana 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 kuwaletea mafunzo kozi ya kuhusiana na kuagiza bidhaa kutoka China. Kuagiza bidhaa kutoka China. Kwa hiyo ukiingia kwenye mtandaoni unakuta watu wengi sana wanaozungumzia kuhusiana na kuagiza bidhaa kutoka China, lakini sehemu kubwa ambao wanaizungumzia huwa ni Alibaba. Sawa, eh? Wanakuambia uagize bidhaa kutoka China kwa kutumia Alibaba. Sawa. Kwa nini wanasema hivyo? Kuna baadhi ya vitu vichache sana, vichache vichache nitakuja kuelewesha ili uweze kuelewa. Lakini kuagiza bidhaa kutoka China maana yake nini? Maana yake hii ni process kubwa sana ambayo inahusisha vitu vingi. Na kwa wale ambao ni watu wageni ambao hawajui haya mambo au ni sio wenyeji na kuhusiana na mambo ya mtandaoni na uagizaji bidhaa, Alibaba sio sehemu peke yake. Kuna sehemu nyingine inaitwa AliExpress. Ngoja niandikie hapa Ali hivi AliExpress yangu imetoka hii hapa ipo. Oh, track order hii hapa nilikuwa na track order. AliExpress.com. Okay, haina shida. Ngoja tuingie AliExpress kama ilivyo. Nisiingie huko kwenye nani. Kwa hiyo hii ni AliExpress zote, kama unaweza kaingia hapa ambao ni sponsored, unaweza kaingia hapa. Haya, hizi kampuni zote mbili in short, yote ipo chini ya kampuni moja ambayo inaitwa Alibaba. Sawa, eh? Maana yake Alibaba wana kampuni nyingi sana. Kuna payment gateway yao, kuna nini, kuna web services ni kama wa Amazon ya AWS nao wanayo yao, yani cloud services kwa watu ambao wanatengeneza labda software na website kwa ajili ya kuweka mtandaoni, kwa wao wanayo hiyo huduma. Kwa hiyo zipo kampuni nyingi chini ya mwavuli wa Alibaba. Sehemu nyingine ambayo nilikuwa nataka niwaambie watu ni hii hapa. Hii hapa inaitwa nini? Inaitwa AliExpress. Kwa hiyo hivi karibuni kumekuwa na naweza nikasema ni wimbi la watu wengi na wafanyabiashara wengi, in short watu kujua kuhusiana na haya mambo. Kwa nini mimi niwe mtu sahihi wa kuelewesha wewe na kukufundisha wewe uagizaji bidhaa kutoka China? Mimi nimekuwa nikifanya biashara mtandaoni muda mrefu sana, toka mwaka 2015. Kwa wale ambao watu in short wanaweza wasiamini, nilikuwa na store yangu hii hapa, ngoja nikuonyesheni hii hapa, JCC Home Shopify. Umeona? Sawa, lakini kwa kuwa ni miaka mingi imepita, kwa hiyo hii nani yangu ili duka langu limeshafungwa. Nilifunga muda tu. Kulikuwa na baadhi ya vitu vilitokea in short, kwa hiyo ndio maana nikalifungwa. Mimi nilikuwa nataka nifanye biashara in short, sikufanya kihivyo, lakini nilifanya kidogo na Amazon. Mara nyingi huwa wanazungumziaga kuhusiana na Amazon, kuna Amazon na kuna vitabu, alafu kuna hii hapa Amazon.com. Kwa wale ambao wananifuatilia kwenye kozi yangu waandishi wa vitabu Amazon wanajua hadi jinsi ya kufungua akaunti za vitabu, lakini kuna Amazon.com ambayo baadaye ilikuwa ni jukwaa kubwa sana la tunaweza tukasema la nini? La uuzaji vitu mtandaoni. Kwa hiyo hii hapa ni Amazon.com. Unaweza ukauza na kununua kitu chochote ambacho unakihitaji. Na sisi tunaelewana kwenye hilo. Unaweza ukauza au kununua kitu chochote ambacho unakihitaji huku mtandaoni, not mtandaoni. Sawa? Kwa hiyo uzuri wa hivi ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa na uza. Kwa hiyo mafunzo yangu mengi na nini hivi miaka hiyo nilikuwa najifunza kuhusiana na nini? Nilijifunza kuhusiana na uuzaji wa bidhaa Amazon, and then nikaja kufungua duka langu ili hapa ambao kama mnavyoona hapa. Kwa hiyo na uzoefu wa hivi vitu. Mimi hivi ni vitu nimevifanya mwaka 2015, kumbuka 2015, 17 mpaka 17 huko. Lakini kipindi hiko Tanzania watu wengi walikuwa wanaenda wenyewe China. Yes, masupplier walikuwepo. In short, supplier mmoja tu ambaye ilikuwepo ilikuwa ni Silent Ocean. Siwezi kuficha. Watu wote nitawaeleza masupplier na nini na each and everything na hao watu wengine. Umeona, na ilikuwa ni sio rahisi, ilikuwa ngumu, na kuna baadhi ya wafanyabiashara ambako uende naye. Yani ilikuwa it's not easy, ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Watu wengi kwa kipindi kile walikuwa wanatoka wenyewe Tanzania wanaenda China kufuata bidhaa. Na kama unavyojua kutoka Tanzania kwenda China it's very hard. Yani ni I don't know what to say, ni kazi ngumu. Kwanza inahitaji pesa. Yani ile pesa tu ya kwenda kule na kurudi kuagiza bidhaa, huo ni mtaji tosha wa wewe hapo. Unaweza ukawa Tanzania na ukaagiza bidhaa kutoka China zikakufikia bila wewe kufika China. Na ndio vitu ambavyo watu wa Amazon wanavyofanya, vitu ambavyo kwenye hizi sehemu mbili wanazofanya. Haya, AliExpress ni nini sasa? Hebu inawezekana labda tukaingia hapo ili tuweze tukaanzia hapo ili watu waweze kuelewa kitu gani ambacho nakizungumzia. Nikizungumzia AliExpress, hii ni sehemu, ni jukwaa ambalo limeanzishwa na Alibaba, kampuni mama, ambayo wenyewe hawa wanadili na kuuzia watu kitu kimoja kimoja. Umeona, kwa mfano kama huyu hapa toy hili, tena hapa ni currency ya Tanzania kabisa hii hapa. In short nilibadilisha kuna kipindi, lakini haina shida. Ya kusign in baadaye nitakuja kuitoa. Umeona, unanunua hizi bidhaa, sijui kuna hivi vitop, chochote kile unachokitaka. Utahitaji kompyuta, utahitaji nguo za watoto, utahitaji spankings kwa ajili ya kushona, ya motorcycle, hata sometimes hadi magari wanauza. Kuna hizi simu, umeona hapa new S26 Ultra smartphone 5G. Haya bwana, kama kuna S26 153 au ni cover. Umeona free shipping. Kwa hiyo hivi vyote vipo humu kwenye AliExpress. Kwa hiyo hapa kuna nguzo za ndani kama hivi zinavyoonekana. Kuna wale watu wa mechanics, vifaa vile. Haya, kuna hiyo hapo Soyes, in short ni brand kama tofauti na Samsung. Zote unazoziona. Kitu kimoja hapo ambacho watu ambao wanatakiwa kujua ni kwamba Alibaba na AliExpress mara nyingi hawauzi branded product. Maana yangu ni nini? Maana yake humu unakuta ni bidhaa zile zinazotoka kwenye viwanda vya China. Bidhaa ile ambayo ni brand, mfano labda Samsung au labda unaweza kukuta, okay, Samsung, unaweza kukuta labda iPhone zile Apple pamoja na kampuni zingine ambazo ni branded za kimataifa. Mara nyingi yes, unaweza ukazikuta kwa baadhi ya watu mavenda ambao wameweka, lakini mara nyingi sana huwa hazionekani na mara nyingi huwa hawaruhusu. Mtu anaweza kaniuliza mbona Xiaomi ipo hapa? Yes, Xiaomi yenyewe ilivyoanza ilianza kama Xiaomi, ilianza kama nani, kama kampuni ambayo ni ya China. Kwa hiyo humu kuiona usishangae, kwa sababu kuna simu, kuna kompyuta zao, na walianzaga si na product gani, kuna product fulani walianza nazo. Na tunaelewana. Kwa karibia bidhaa nyingi, siwezi kusema zote, lakini karibia bidhaa nyingi humu unaweza ukaziona, yani ukazikuta kabisa zipo nyingi nyingi, kuanzia nguo na dress sijui nini na nini, hivyo vitu vyote. Sasa hebu turudi kwenye Alibaba. Alibaba inawakilisha nini sasa? Alibaba yenyewe inawakilisha B2B kama hapa inavyoonekana, B2B commerce platform for global trade. Nikisema B2B maana yake ni business to business. Maana yake hii inajumuisha wewe kama mfanyabiashara unaenda kuchukua oda kutoka huku kwa wafanyabiashara. Na lazima uwe makini ukiwa unaagiza vitu kutoka kwenye sehemu kama hizi. Sababu kubwa ni kwamba kuna vitu vingi sana inabidi uangalie, lakini ni kitu ambacho kinawezekana. Na kwa sasa hivi kwa mfano kama Tanzania kuna masupplier wengi, tuseme sio supplier, tunasema kuna wasafirishaji wengi. Umeona, kuna wasafirishaji wengi sana ambao tunao hapa Tanzania ambao wanatusaidia kuhitaji hivyo mizigo yetu kuipata kiurahisi, tofauti na kipindi cha nyuma ambayo ilikuwa ni it's a bit of a hustle. Na tunaelewa. Kwa hiyo either utaagiza na Alibaba au utaagiza na AliExpress, bidhaa yako lazima ikufikie mpaka pale unapofika. Of course ni itafika Dar es Salaam, lakini Dar es Salaam kwa ule msafirishaji wako unaweza kumwambia hata wewe ukiwa unakaa Kigoma, Mwanza, Shinyanga, Singida, mkoa wote Tanzania, Tanga, Kilimanjaro, Mtwara, Lindi, Shinyanga, Kahama, kote wanao uwezo wakakufikishia hiyo bidhaa yako. Kwa hiyo ni kikubwa ni nini? Kikubwa ni kujua kwamba kuna utofauti kati ya Alibaba na AliExpress. Kama unahitaji bidhaa tu ya kawaida ambayo unataka kuitumia mwenyewe, bidhaa moja au mbili, AliExpress ndio sehemu yake. Kama wewe ni mfanyabiashara unahitaji kuhitaji bidhaa nyingi na kubwa, Alibaba ndio sehemu yake. Haya, hapa kuna but. Wanasema kitu chochote ambacho kinafuata baada ya but iko sio kitu kizuri, lakini this is the good thing. Kitu ambacho unatakiwa kujua ni kwamba Alibaba haya ni makampuni ambayo yamekuwa listed hapa kwenye Alibaba, ni supply, yani ni makampuni, ni viwanda. Hawa hapa kuna baadhi ya makampuni, lakini hawa walikuwa wengi sana hapa ni watu wa kawaida ambao wanauza hizi bidhaa. Yaani maana yake mtu anatengeneza store yake and then anauza bidhaa hizi kwa bei rahisi. Kwa hiyo kutakuwa na utofauti wa bei kati ya hapa AliExpress na Alibaba, lakini kutakuwa na urahisi wa usafirishaji kati ya AliExpress na Alibaba. Alibaba utamtumia msafirishaji wako ambaye ni agent, umeona, export and import agent, lakini AliExpress utawatumia wao wenyewe AliExpress kama AliExpress. In short, wana agent wao kwa hapa Tanzania, in short Tanzania, hata Kenya, hata na hizi nchi nyingine, ambayo ukiagiza bidhaa zinakuja kwenye address yao wao. Kwa mfano, umeona hii imeandikwa free shipping. Kwa hiyo ikisema hii bidhaa ikiagizwa kuletwa Tanzania, maana yake itafikia kwa huyo jamaa ambaye yupo Tanzania, ambaye ni agent wao. Yupo mmoja, sijajua kama ameongeza. Kwa hiyo akifika pale, yeye atakutext wewe kwenye bidhaa yako, kwa sababu utaandika namba ya simu na nini, atakwambia bwana, bidhaa yako imefika. Au kama utaweka tunaita nini, sehemu ambayo ni tofauti labda na Dar es Salaam, mfano labda Kigoma, wapi na wapi, ikifika anayo uwezo kukwambia bwana, kama unataka kwenda huko basi weka hivi na hivi. Lakini kuna njia nyingine ambayo nitaiweka sasa kwenye course maalum, nitawaambia watu ambao ni trick hiyo. Hiyo ni siri hiyo, mtu hawezi kujua. Kwa wale watu watakaoingia kwenye course ya kulipia. Hii course guys ni bure, lakini hiyo ya kulipia nitaonyesha hiki kitu jinsi gani ambavyo mimi huwa natumia hiyo njia ya kuniletea mpaka mahali nilipo. Very tricky. Safi, njia moja nzuri sana. Haya, kitu kingine, Alibaba unao uwezo wa kununua bidhaa moja moja kama ilivyo kwenye AliExpress. Kama nilivyosema, AliExpress sio makampuni. Yes, kuna baadhi ya makampuni lakini ni machache. Hapa wengi ni middlemen, yani wa mtu kati, ni kama dalali. Yani hao unaoona hapa wengi ni madalali. Yes, kampuni zipo lakini wengi ni madalali. Nice, umenielewa. Hawa ni madalali. Hivi umu wengi ni viwanda, lakini kwa sasa madalali nao wamekuwa wengi hapa hapa Alibaba. Yes, na unaweza kuwajua, nitaonyesha jinsi gani tunaweza tukawajua madalali kwenye Alibaba. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho unatakiwa kujua, mimi ndio nilikuwa nataka niweke utofauti kati ya Alibaba na AliExpress. In short, Amazon pamoja kuna eBay, lakini hii huku kidogo haituhusu sisi, tunahitaji sana sana hivi ni vitu viwili. Nilionyesha hizi kwa sababu nilitaka niwaonyeshe watu kwamba guys, mimi nilikuwa na store yangu na mimi nilikuwa nimefanya hivi vitu mtandaoni muda mrefu sana. Okay, sasa je, unahitaji kuuza au kununua bidhaa gani? In short, kununua bidhaa gani kutoka kwenye hizi sehemu mbili? Kwa hiyo wewe unaweza kununua kama nilivyosema, AliExpress bidhaa zake kidogo bei yake inaweza ikawa juu. Alibaba bidhaa zake zinakuwa bei chini. Zina utofauti kidogo, utakuja kuona. Bei zinakuwa chini kwa sababu gani? Kwa sababu hivi ni viwanda na hawa ni middlemen, watu wa kati. Sehemu zote mbili nimeshanunua bidhaa, kwa hiyo nitaonyesha jinsi gani tunaweza tukanunua na sisi. Tutafanya step by step kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho kuhakikisha kila mtu anajifunza jinsi gani ya kuagiza. Wewe kwa mfano upo labda Dar es Salaam, upo Kariakoo, hujawahi kuagiza bidhaa yoyote, unao uwezo wa kuagiza hizo bidhaa zako kutokea Alibaba na unao uwezo pia kuagiza bidhaa zako kutokea AliExpress, inategemea. Kwa hiyo tunatumia, kuna loophole fulani ambayo inaitwa kuagiza bidhaa za sample. Sasa sample inategemea na supplier wako. Kuna supplier wengine anayo uwezo kukuruhusu wewe kununua kwa sample yako ikawa ndogo. Short inamaanisha unaweza kununua sample moja au chini ya 10. Kuna wengine sample anaweza kahitaji kuanzia 5 kwenda mbele. Umeona, ndio atakuzia sample. Najua kwamba bei ya sample na bei ya bidhaa ile kuanzia nyingi, MOQ tunaita minimum order quantity, zenyewe huwa zinatofautiana. Sample bei yake lazima itakuwa ghali kuliko ile MOQ, yani minimum order quantity ambayo unahitaji. Kwa wale watu ambao kuna kitu kinaitwa private labeling, nitafundisha pia na jinsi ya wewe kutengeneza bidhaa yako ambayo ina nembo yako wewe mwenyewe. Lakini jua kampuni zote ambazo zinahitajika kufanya ambayo inaitwa private labeling kwenye Alibaba, mara nyingi zinahitaji kuwa na hiyo MOQ yako. Unahitaji labda pisi ngapi, kuanzia pisi 1000 wengine au pisi 100, wanaweza kutengenezea lebo na nani yako kwenye bidhaa yako. Kwa hizi ni sehemu zote mbili, una uwezo wa kufanya hivi vitu. In short, nilikuwa nimeweka kule watu wakawa waoni, waona haya ni makampuni, lakini jua kabisa kwamba kuna namna yake ya kuweza kufanya ili kuweza kuagiza hizi bidhaa kutoka kwenye sehemu zote mbili. Kwa hapo tunaagiza kutoka China. Hizi sehemu maarufu guys. Kwa Kuna kampuni zingine nyingi ambazo zipo, tutakuja kuziona kwenye kozi yetu, lakini hii ya bure nitaelewesha kuhusiana na kununua bidhaa kutoka AliExpress and then nitaelewesha kutoka kununua bidhaa kutoka Alibaba moja kwa moja bila ku compromise each and everything hapo katikati. Okay, guys. Okay. Kwa hiyo baada ya kuona vitu kama hivyo hapo nilivyovielezea na huo tofauti kidogo ambao tunauona, tutakuja baadaye sasa kujifunza kitu gani ambacho unatakiwa uwe nacho ili uweze kunini. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa kukijua kwanza ni bidhaa gani ambayo unataka kuuza. Lazima ujue. Maana yake kwa wewe mtu ambaye unataka kuagiza bidhaa kutoka China, either umeshaanza biashara, una biashara yako ambayo unataka kuweza kuagiza bidhaa kwa bei rahisi, bei ndogo, au wewe hauna kabisa hata wazo. Haya. Enzi hizo nilivyokuwa nipo na duka langu mtandaoni, kulikuwa na sehemu mbili ambazo nilikuwa naangalia bidhaa mpya. Sehemu ya kwanza inaitwa hii Ecom Hunt, alafu sehemu ya pili ilikuwa inaitwa, ile ya kwanza ilikuwa ni bure, hii ya pili ilikuwa tulikuwa tunalipia. Kwa nakuonyesheni product mpya. Unaona nani yangu ilikuwa ni hii hapa. Alibaba yangu ilikuwa ni hii hapa. Nilikuwa sitaki kuingilia hii hapa. Na AliExpress ilikuwa ni hii hapa. Alafu hapa kuna winning product. Kwa hiyo hizi ni sehemu. Kwa hiyo wewe kama hauna bidhaa yoyote ile, yani una product yoyote ambayo unaweza unataka labda kuagiza na nini, hizi ni sehemu mbili ambazo unaweza kuzitumia. Kwa hiyo mimi nitatumia hizi. In short najua saa hizi kutakuwa na sehemu zingine ambazo zinatoa hizi winning product. In short, hii ni miaka hiyo iliyopita. Kwa hiyo bado nilikuwa na access nayo. Hebu ngoja ni login kama itaniruhusu kuingia. In short hapa tuko tuna yeah. Okay. Bado naruhusiwa kumbe. Okay. Dropshipping my account. Say, mbona kama imenani au jamaa walishafunga biashara. Mambo nayo sasa kampuni zinaenda. Naona kumbe bado wanazo. Naona kuna baadhi ya bidhaa hapa. Kwa hiyo hii hapa hawa walikuwa wanajiita Dropship Rabbit wenyewe, wanakupa baadhi ya na hiyo bidhaa utakayoenda kununua, wanakuambia labda product ina cost kiasi gani ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo utaenda kuiuza kiasi gani. Kwa hiyo utauza kwa bei hii hapa labda 43.02. Kwa hiyo hizi ndo vile ambavyo tulikuwa tunavichukua, kwa sababu mimi nilikuwa ni online store, nilikuwa na online store. Inamaanisha huku tulikuwa tunakuja kuangalia na product jinsi zilivyo, product nzuri ni ipi. Kulikuwa na vitu vingi sana in short. Ngoja nitakuja kuicheck tena. Guys, hii ndo nimeifungua hapa kwa mara ya kwanza kwa muda huo wote huo ambao ni nini. Kwa membership levels account na hiyo. Ngoja niangalie winning product hapa. Hii kwenye winning product sijaziona. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa inakuonyesha, inakupa profit margin yako, product yako, cost yake utakapoitoa na mpaka utakapo enda kuiuza. Sawa? Kwa hiyo kwa mfano tulikuwa tunauza kwenye labda Shopify. Kitu ambacho tulikuwa tunakifanya ni kwamba tulikuwa tuna connect mara nyingi na AliExpress. Why? Kwa sababu hii ilikuwa inaruhusu mtu kuuza kwa kutumia, tulikuwa tuko na nani fulani tunaiconnect, una connect na duka lako online and then unauza moja kwa moja bila mtu kati kuwepo. Sawa, lakini in short hawa AliExpress wenyewe ni mtu kati. Kwa hiyo wanakusafirishia, ilikuwa tunaitwa dropshipping, yes of course kama unavyojua. Haya. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa inatupa information zote hizo. Ukija hapa kwenye Ecom Hunt, hii ni sehemu ambayo inaonyesha product zote mpya. In short mimi na account, ngoja tuingie. Tutakuja kuingia, haina shida, ngoja tu niangalie hapa. Ni product zote, hebu ngoja tuingie kwanza. Product zote mpya ambazo zina trend na wanakupa product zile za bidhaa, in short tunamaanisha hivyo. Bidhaa zile za season, bidhaa mpya ambazo zina trend mtandaoni na hivyo, yani wao kazi yao ni kuhunt product online. Okay. Okay, hivi niliingia, mbona zote mbili? Ngoja tuangalie hii kama nitaingia. Kwa hiyo una hunt bidhaa zote mtandaoni, yani mtandaoni zile ambazo zina trend na nini na nini. Hii ndio sehemu ambayo. Okay. Okay, hii ni nini?
Ni challenge. Kwa hiyo kama mnavyoona guys, sija nani muda mrefu sana. Kwa hiyo unakuta vitu vingine website zinabadilika na hivyo na vitu vyote hivyo ambavyo vinaendelea. Lakini hizi ndio sehemu ambazo tulikuwa tuna mara nyingi sana tunaangalia hizi bidhaa zetu. Sasa hapa naona winning product bado haiendi. Kuna AdSpy, inamaanisha hizi vitu vyote hivyo wameongeza hivi. Hii kipindi kile AdSpy ilikuwa haipo. Tulikuwa tunatumia tool nyingine kutafuta matangazo yaliyofanya vizuri. Kwa hiyo ni hivi, kwenye kozi hii nitawaelewesha kuhusiana na ununuaji ambayo itakuwa ni free, lakini jinsi ya kutengeneza brand yako, tunazungumzia tuna uweze kutengeneza brand, inamaanisha jinsi ya kutengeneza online presence. Hiyo sehemu sasa ndio itakuwa ni ya kulipia, itakuwa ndani ya kozi kama kawaida, kama ninavyokuambia. One product case study hizi za nani sana hizi, naona mambo ya hata yenyewe website yao naona umeibadilisha, kuna vitu vingi vimebadilika, okay. Lakini hizi ndo sehemu ambazo tulikuwa tunatumia kwa ajili ya kutafuta product mpya ambazo unahitaji wewe kwenda kuuza. Best product every day, umeona? Kwa hiyo kwa mfano kama ukiwa umelipia, hii ni bure, hii si nani yangu ni bure, lakini kama ukiwa umelipia unakutana na hizi product mpya zinafungua. Lakini sisi mara nyingi inakuwa ndani ya siku, sio ndani ya mwezi, wiki, sio kitu kama hiko. Sisi hatuna haja ya kuanza kuingia kutafuta product hizo mpya ambazo ni. Kwa utakuja hapa utaangalia zile product ambazo zina silicone door handle cover, kwa hiyo kuna cover hizo kama hivyo. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya zile product ambazo mara nyingi humu wanaangalia zile ambazo zina trend mitandaoni. Kwa hiyo haya, kuna hii hapa ya kuweka color, haya winter outdoor shop. Kwa unajua kipindi hiki nchi za wenzetu kunakuwa na baridi, kwa unakuta bidhaa hizi za winter zinatokea. Washing machine, sneaker. Hizi ni kwa wale ambao wanajua washing machine mara nyingi huwa zina, kama wewe una washing machine ukiwa unataka kufua viatu vyako unakuta kidogo ni tatizo, huwezi kujua utafuaje. Lakini hii maanake ni kibegi fulani ambacho kimewekwa kwa ajili ya washing machine kuiweka. Kwa unaweka viatu vyako humo and then unatumbukiza mule kwenye nini, ndio hii hapa. Haya, finger light trip, haya bana. Kwa hiyo kuna product nyingi, yani product nyingi. Kwa hiyo unaweza ukaja ukatafuta trend product wewe mwenyewe ukatengeneza duka lako uka jinsi ya kuuza mauza mtandaoni, au unaweza ukatafuta product ambayo ni nzuri kwa ajili yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo guys, hapa ninazungumzia tu kwa wale mtu ambaye wewe unajua haujui bidhaa gani. Kingine unaweza kufanya utafiti huu kwa kwenda kwenye masoko, ukaangalia mtandaoni watu wanahitaji kitu gani, mtaani wanahitaji kitu gani. Sio lazima uje hizi sehemu ambazo sisi tuko tuna au mimi ambazo ndo nilikuwa nazitumia. Sio lazima uitumie hii tool ambayo mimi naitumia. Lakini hii ni sehemu ya kuangalia idea gani ya biashara ambayo wewe unahitaji. Sawa? Next tunaelewana. Kwa hiyo lazima ujue. Kwa hiyo kama hujui, ndio maana nimeonyesha hizi sehemu ambazo sisi tulikuwa tunatembelea na kuangalia product gani ambayo unaweza kuona hii inaweza kawa. Kwa mfano kama hii ya kufanyia mazoezi, unajua kipindi kile cha nyuma hii, kulikuwa na vile vya nani ambavyo vilikuwa havina vile vya kufanyia mazoezi ambavyo vilikuwa havina hii ya kuwekea nini viwiko. Kwa hiyo hii hapa ina viwiko. Umeona? Kwa hiyo hapo bonyeza show me the money ambayo nilikuwa nimeshow hii huku. Kwa hiyo itakuonyesha product description yake. In short unaweza ukai rewrite, ukaiandika tena. Tunajua jinsi gani ya kuandika. Kwa hiyo kama hii hapa jinsi inavyoonekana, ni kibegi cha kuwekea viatu vyako ili sometimes mashine hizi huwa zinaosha vibaya sana viatu na huwa vinachanika kwa mara nyingi ukiweka kama kiatu kama kiatu. Lakini kwa hii hapa kibegi kimewekwa kwa ajili ya kuoshea na kusafishia kabili ya kila sehemu. Kwa hiyo hapa unaweza kusema read more, ni kama hizo, show me the money, okay, sell with Shopify, umeona hii, au see on AliExpress. Kwa hiyo unaweza ukaingia moja kwa moja ukaenda kuconnect na account yetu ya AliExpress ikienda kutuonyesha. Kama ninavyokuambia, AliExpress ndio tulikuwa tunaitumia kwa kipindi hiko. In short, of course unaweza ukatumia na Alibaba. AliExpress kwa sababu ya dropshipping. Hawa ni ma middlemen, ma agents ambao wao wanauza. Kwa hiyo ukiwatumia wao inakuwa ni rahisi kwa kumtumia mtu mmoja mmoja kuliko Alibaba. Lakini still bado saizi watu wanafanya dropshipping kwa kutumia Alibaba. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe unao uwezo wa kufanya hiki kitu kwa hivyo. Kwa hapa naonyesha kitu gani ambacho mimi nilichokuwa nakifanya miaka hiyo na kuonyesheni. Okay. Kwa hiyo hii inaonyesha saturation ya hiyo product yako, hii bidhaa yako. Kwa hiyo utanunua kwa shilingi ngapi? Utanunua kwa dola 13.7. Of course, hii Ni kwa AliExpress. Lakini ukija kununua kwenye Alibaba, sasa ngoja tuangalie sasa, hebu tufanye hivi. Sneakers washing reusable, ngoja tuicopy kuonyesheni kitu kwa sababu leo tupo hapa kwenye hili darasa. Ehe, boom. Twende. Reusable soft, ehe, ni hii hapa. Umeona ile product ni inafanana na hii hapa ambayo of course huku ni shilingi 34,000 jinsi inavyoonekana. Lakini zipo nyingi, kuna nyingine hii hapa, sawa? Aha, okay. Sasa hebu tuende kwenye Alibaba tuone hawa wanatupa product gani. Sometimes kwenye Alibaba kidogo inakuwa ni mziki mnene. Sometimes unaweza ukazitafuta hizi na usizipate. Okay, uzuri ametupa. Okay, sign in to get up to 25 welcome packs. Kwa hiyo ukiingia hapa itakupa dola 25 kwa ajili ya nini. Kwa hiyo unaona kama hizi hapa. Kuna hizi, kuna hizi kwa wale watu ambao wanaofua kwa kutumia mashine ni zile ambazo zina wanaita separator, kwamba nguo labda zenye rangi, nguo ambazo hazina rangi na nini, na kuna baadhi ya dawa huwa wanaziweka huko kwa ajili ya ku. Kwa hiyo kwa mfano kama hizi unazoziona hapa, umeona kuna hii. Angalia sasa huku na hapa ndio iko kitu ambacho nilikuwa nakwambieni ili muweze kuelewa. Tumekuja kwenye product ya hunt yetu. Hii product AliExpress wao wanauza dola 13.7. Alibaba wao moja wanauza dola 1.6 mpaka dola 1.8. Ili jamaa huyu kiwanda cha kwanza, tunaweza kusema duka la kwanza. Duka la pili anauza dola 2 mpaka dola 2.5. Duka la tatu anauza dola 1. Kwa hiyo inacheza kati ya 1.8 mpaka 2. Yaani dola 1.8 mpaka dola 2. Yes. Unaona eh? Sasa ukija hapa sitaki niingie kama nani. Of course nataka nibadilishe, sio Tanzania shillings, tuweke currency USD. Ngoja niweke USD ili tuweze tukapata nani? Tukapata comparison inayofanana. Kwa guys, hii ni introduction guys, tunaonyesha introduction and then tutakuja sasa kuelewesha jinsi gani ya kuweza kununua bidhaa kutoka sehemu zote mbili, sio sehemu moja, sehemu zote mbili, ili watu waweze kuelewa. Kwa hiyo kwa ile product yetu, in short hapa haionekani, ngoja ikae vizuri. Good. Kwa imekaa vizuri, tuipaste hapa. Boom. Rabbit wanazingua. Yashafunga kampuni hao jamaa. Hebu ngoja hizi hapa all product, ngoja tuingie hapa tuangalie. Kwa hizi ni sehemu zote ambazo mtu unaweza ukatafuta hizi product ambayo wewe unataka kuuza. Umeona kwa mfano kama hizi, lakini lazima uangalie na soko lako. Lazima uangalie kwa Tanzania hivyo vitu. Yes, this is it. Angalia sasa product ile ile ambayo hapa iko ambayo tumeiona hapa. In short hao wamesema dola 13.7. Tulikuwa tunao uwezo wa kuingia kwenye store kabisa, kwenye store gani ambao wao wameiweka, tutaingia hapo, nimebonyeza inaingia moja kwa moja, lakini nakuonyesha tu hapa ina dola 12.6, huyu anauza dola 4.881. Umeona tofauti eh? Kwa hiyo unakuja kugundua huyu hapa, huyu yeye ni nani? Huyu ni mtu wa kati. Hata huyu naye japokuwa anauza kwenye dola 4, lakini sasa mtu wa kati. Hapa zimeuzwa product hizi ni 17. Huyu ameuza ngapi? Shipping ni dola 7. Hapa sijaona ameuza kiasi gani? Ameuza ngapi? Sijaona ameuza ngapi. Lakini unaona huyu hapa ameuza nyingi. Kwa hiyo huyu ameweka dola 4, huku anakuja kununua kwa dola ngapi? Anakuja kununua kwa dola 1 au kwa dola 2. Maana yake ana faida dola 2. Sasa huyu aliyeweka dola 10 na 12, yani inamaanisha anapiga faida kubwa sana. Kwa hiyo ndio tofauti unaona kati ya hizi bidhaa ninavyozielezea kuhusiana na hiki kitu. Kwa hiyo ni hii, ngoja tuangalie huyu jamaa kwenye huyu hapa anauza dola 5. Huyu anauza dola 5. Kwa hiyo hapa kwa ukitoa na ile dola 1 no, hii ni dola 5, hii ni price, yes. Sure, okay, ni okay. Kwa unaona huyu anauza dola 5, huyu anauza dola 2, huyu anauza dola. Sasa si mnaona tofauti eh? Huyu 7, hivi hizi tofauti. Huyu ana 0.9, okay. Kwa hiyo ni kama hivyo, wewe umeuza zaidi ya dola 1000. Zaidi ya bidhaa 1000, okay? Ina shida. Kwa hiyo hivi ni baadhi ya vitu ambavyo wewe unatakiwa uvijue kabla ya kufanya uamuzi wako kuweza kununua hizi bidhaa mtandaoni.
Nimeonyesha hapo tofauti. Umeona tofauti tu wa price tu. Hiyo price tu, yani price tu, hiyo bei tu, umeona tofauti. Yani bei tu zinatofautiana kulingana na sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kingine kwenye hii product hunt imenisaidia mimi kwenda moja kwa moja kwenye hii bidhaa and then ikanipa na option ya bidhaa zingine ambazo zipo chini yake ambazo zinafanana pamoja na. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza kutafuta bidhaa yoyote. Hapa nimeonyesha utofauti wa bei kati ya kiwandani pamoja na mtukati. Kwa hiyo unaona hapa mtukati wao wengine huyu kidogo kaongeza hata almost $1 ili mradi naye apate faida. Umeona? Ameuza bidhaa tatu, lakini kuna huyu jamaa ameuza bidhaa 190, huyu kauza bidhaa 1000. Sio preview. Huyu kauza bidhaa 1000. Unaona zina tofauti kidogo na ile. Okay, haina shida. Lakini unaona hali ilivyo na rate yake ni 4.9, kauza zaidi ya bidhaa 1000. Huyu jamaa atakuwa yupo vizuri. Atakuwa yupo vizuri. Huyu atakuwa yupo vizuri. Ana 4.9 ni vizuri. Okay, hivi ni vitu ambavyo tutakuja kuviangalia baadaye kwa ajili ya kama mtu anahitaji kununua bidhaa mtandaoni. Kwa hiyo hii ni introduction, hiyo ni sehemu ya kwanza kabisa nilikuwa nataka niwaonyeshe watu kwamba watu wengi hawajui, yani hawajui utofauti kwanza kati ya Alibaba na AliExpress. Hawajui mtu anaye uwezo wa kwenda kununua AliExpress, na AliExpress unaweza ukanunua mwenyewe ukaja ukaleta hadi Tanzania bila kutumia shipping agent. Iko kitu inabidi watu waweze kuelewa, bila kutumia shipping agent. Kwa nini? Kwa sababu AliExpress wao wana agent wao yupo hapa Tanzania. Ukitaka kumtumia Alibaba, maana yake tutatoka nje ya nani, hatuwezi kununua bidhaa Alibaba and then tukaiship moja kwa moja kuja Tanzania, yani ukaiagiza ukaituma Tanzania kuja Tanzania, iko kitu kitakukost kwa sababu utachajiwa hela nyingi sana. Kwa hiyo tunachofanya kwenye Alibaba, tunamtumia shipping agent. Mfano mmojawapo nilisema ni Silent Ocean. Huo ni mfano mmojawapo. Yeye sio peke yake. Kipindi hiko ambacho mimi nilivyokuwa na enzi hizo, Silent Ocean mwenyewe peke yake ndo alikuwepo, lakini saizi kuna kampuni nyingi ambazo unaweza ukazitumia. Kwa hiyo tutakuja kuonyesha na hizo kampuni, nitaonyesha kampuni ipi ni nzuri, kampuni ipi sio nzuri, kampuni ipi unaweza kaenda nayo, inachukua muda gani. Kama unavyojua uagizaji unatumia njia kubwa mbili. Njia ya kwanza ni ya maji ambayo ni meli, njia ya pili ni ya anga ambayo ni ndege. Kwa hiyo ndege zetu nazo zilikuwa zinaenda China, sijajua kama zimesitishwa, lakini huwa zinaenda China. Mara nyingi makampuni ya ndege huwa yanatumia zile ya Tanzania. Lakini kama kipindi ndege ya Tanzania ikiwa haipo, kinachotokea wanatumia labda Ethiopian ambayo inaenda Kenya and then Kenya ikija Tanzania. Kwa hiyo unakuta hata cost huwa inaongezeka kama unatumia usafiri wa ndege. Guys, kozi hii sio kuagiza bidhaa tu kutoka China. Kuna watu wanahitaji bidhaa kutoka Uturuki, tutakuwa nao. Kuna watu wanaigiza bidhaa kutoka Dubai, tutakuwa nao. Kuna watu wanaagiza bidhaa kutoka China, India. Okay, tutaangalia hiyo ya India, lakini kikubwa ni China, Uturuki, Dubai pamoja na UK. Na hizo sehemu zote, hata Marekani, kama ukitaka kuagiza bidhaa kutoka Marekani unaweza ukaipata kwa bei rahisi kabisa kama tulivyokuwa tunaelezea hapa. Kwa hiyo kitu chochote ambacho wewe ulikuwa unakihitaji humu kitapatikana. Kwenye kozi hii itakuwa ni bure mpaka kuna sehemu moja ambayo itakayofikia itakuwa sio bure. Kwa nini? Sababu kubwa ni moja tu. Huko nitaelezea jinsi gani ya kuweza kutengeneza online presence, jinsi gani ya kutengeneza duka lako mtandaoni, jinsi gani ya kujitangaza, jinsi gani ya kuweka position na hivyo vitu vyote. Wengine, sitofundisha Shopify. Tuelewane, sitofundisha Shopify. Kama utahitaji kujifunza kuhusiana na dropshipping na Shopify, utanitumia private message, bwana mimi nahitaji labda kujifunza kuhusiana na dropshipping. Kama utahitaji kujifunza dropshipping kwenye Amazon, nitumie dropshipping ya Amazon. Kama utahitaji kujifunza dropshipping ya eBay, niambie hivyo. Lakini hii ni kuhusiana na uagizaji bidhaa kwenye hizi sehemu pamoja na sehemu zingine. In short, kuna sehemu nyingi kama nilivyosema, kuna sehemu nyingi sana. Kwa hiyo hii ni mojawapo tu. Hizi ni sehemu mbili mojawapo ambazo ni maarufu, watu wengi hawajui. Kwa hiyo huku yes utauza bei kidogo imezidi, huku bei yake ni ya chini, lakini huku huwezi kuagiza direct, lazima upitie kwenye shipping agent. AliExpress unaagiza moja kwa moja kwa wale watu ambao hawajui. Kwa hiyo kama hutaki usumbufu, hutaki shida, agiza kwa AliExpress. Bidhaa yako inafika, utapigiwa simu, utaulizwa unataka kutumiwa kwa njia gani. Kama upo mkoani au kama upo Dar es Salaam utaenda kuchukua ofisini kwao. Kwa nahisi hapo tunaelewana. Lakini kama hivi tunaona Kama huyu jamaa umeona anauza bidhaa nyingi and then duka lake liko hapa, inamaanisha huyu hiki ni kiwanda, huyu sio nani, kwa sababu anauza kwa 0.99. Umeona, which is very affordable. Kuna ana reviews nyingi karibia 80. Kwa this is good. Ngoja tutaangalia, tutakuja kumcheki huyu jamaa kwa nini yeye ni mkali kiasi hiki tofauti na wenzake. Ana hii 4.9 hapa. Watu wanasifia bidhaa ni nzuri. Kwa hiyo hivi ni huyu, sio huyu, huyu ni huyu hapa. Ngoja tuingie. Kwa hiyo hii ndo kozi ambayo tutakuja kujifunza wote, na hii ni video ya kwanza kabisa nilikuwa naonyesha kama introduction kuonyesha kitu gani ambacho tunaweza kukifanya. Kwa hiyo AliExpress commitment shipping US $10, sisi hatupo US, tupo Tanzania. Security, okay. Kwa hiyo anakuzia kwa rahisi. Delivery Oktoba 30 mpaka Novemba 8, hiyo between hapo. Ship to Tanzania, okay. Kwa hiyo tutachajiwa $10. Kwa hiyo utahitaji wewe utaangalia utaagiza hivi vidude vyako vingapi kama unataka kuuza. Kwa hiyo ni kuna wengine unakuta wanaweza kukuchaji kwa hii ni VR Express Standard Shipping ambayo ni $10. Kwa hiyo angalia. Kwa hiyo mwenyewe utaangalia, wewe utaangalia kama unahitaji kwa ajili ya kuwauzia watu, that's okay, utaweka kwa ajili ya wewe mwenyewe. Okay guys, ngoja tuishie hapa kwa sasa hivi and then tutakuja kwa ajili ya kuona jinsi gani unaweza kununua bidhaa Alibaba, and then hapo unaweza kununua bidhaa AliExpress, Alibaba na AliExpress, na unawezaje kuzituma bidhaa hizo kuja Tanzania, sehemu gani ambayo unaweza kuzitumia. Okay guys, have a nice day. Thank you.